Liko la moja wazi, lango la mbinguni, na wote
waingiao watapata nafasi.
Lango ndiye Imba.
Lango Yesu Bwana, wote waingie kwake.
Oh,
Lango, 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 lango la mbinguni
lango ndiye
Lango ndiye Yesu Bwana, wote waingie kwake.
Lango
Lango, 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 lango la mbinguni wazi.
Yesu ndiye
Yesu ndiye lango hili, hata sasa ni wazi.
Kwa wakubwa
Kwa wakubwa na wadogo, tajiri na maskini.
Lango ndiye
Lango ndiye Yesu Bwana,
Jesus! Lango, lango, Soloria Basaya. Yes! Wewe ni Mungu, hatuna mbadala Bwana. Lango ndiye Sema na watu wako Bwana, sema na watu wako Yesu. Jina lako litukuzwe. Tena shandabo, shandarabalo, sindarabaloria basaya, indaloria bashita, loria bashaya, Dalo, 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 dalo. Yesu ndiye. Dalo sata saria basaya, daloria babaya, daloria babaya nasianda shabo. Yes, Lord. Yes, Lord. You can do everything. You can do everything, Jesus. You can do everything, Jesus. Lord, Yabashayabo. Lord, Yabasandarabo. Lord, Yabasandayabaya. Yalo. Yalo. Walioachwa, waliokataliwa, walioonewa, shuka Baba, shuka Mfalme.
Nataka niseme hapa, kuna watu ambao ni wagonjwa wamekuja
There are people that have come here, but they are sick.
na mioyoni mwao wamemwamini Mungu,
But in their heart have trust the Lord.
lakini napoimba Mungu ananionyesha kizuizi.
But when I sing this song, the Lord is showing me the obstacle.
Na Bwana ananiambia waambie waondoe huzuni ndani ya mioyo yao.
God is telling me, tell them to remove sadness in their hearts.
Umekuwa na huzuni
You have this sadness in you of what you have been going through.
kwa sababu ya yale yaliyopita. Ondoa huzuni, maana naona mkono wa Mungu unataka kukushika.
Remove the sadness in you, because I see the hand of the Lord wants to hold you.
Wewe acha kumpangia, uangalie tatizo limekaa muda gani. Hiyo haikuhusu. Alipokuumba alikuumbaje? Ulianza kutokea kichwa ukapata akili usema bado mwili, ulijikuta umeumbwa uko jinsi ulivyo. Sikiliza, uumbaji wa Mungu hauendi kama unavyofikiri. Achilia huzuni iondoke ndani ya moyo wako, uzima wa Mungu unaingia. Ninaona mkono mkubwa wa Mungu unashuka, anagusa watu wake, lakini naambia waambie waondoe huzuni, alafu waniamini mimi. Ondoa huzuni, waniamini mimi. Ondoa huzuni, waniamini mimi.
Remove the sadness and trust me this what is the Lord saying, because the man of God see a hand of God, a mighty hand of the Lord that is here to save and deliver. But there is a hinder that is hindering you, and that is sadness, and he is repeating again and again. Remove the sadness and allow me to pass.
Ondoa huzuni kwenye moyo wako.
Remove sadness in your heart.
Narudia tena mara nyingine, ondoa huzuni kwenye moyo wako.
I'll say this once again. Remove sadness in your heart.
Mungu anaachilia uzima na uponyaji unapita kwa haraka.
God is releasing healing, and the miracle is going to pass in you in a very quick way.
Kwa jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ.
Kwa jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ.
Kwa jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ.
Huo ugonjwa unaondoka.
That sickness, please leave.
Hayo mateso yanaondoka.
Persecution, leave.
Kwa jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus.
Ndio yanaondoka.
All pain, leave.
Kila kifungo, pressure, mashambulizi ya usiku,
Every bondage, high blood pressure, all kind of attack of the middle of the night, the obstacle of no crossing, of eyes, veins.
mashambulizi ya mifupa, ya macho, mishipa, kwa jina la Yesu inaondoka.
In the name of Jesus, leave.
Kansa inaondoka.
Cancer, leave.
Kansa ya kizazi, kansa ya shingo, kansa ya titi inaondoka kwa jina la Yesu.
Cancer of womb, cancer of neck, the cancer of a breast, leave. In the name of Jesus.
Fibroid inaondoka kwa jina la Yesu.
Fibroid, leave. In the name of Jesus.
Ukichaa, kuchanganyikiwa kunaondoka kwa jina la Yesu.
Madness, confusion, leave. In the name of Jesus.
Uchawi, uchawi, uchawi naondoka kwa jina la Yesu.
Witchcraft, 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 leave. In the name of Jesus.
Majini ya mauti, majini ya mauti yanaondolewa kwa jina la Yesu.
Demons of death, demons of death is being removed in the name of Jesus.
Miaka ya wazee kuanzia 60 mpaka 80, 90 mpaka 100 walionenewa juu ya mauti, naenda kuharibu roho ya mauti upate kuishi tena miaka mingi zaidi.
The only men and the women above 60 to 100 that have been uttered with a spirit of death. I remove that death upon you. You're going to live the fulfillment years that the Lord has for you.
Kuna watu wazima kuanzia miaka 60
We have adult people that is above 60.
kwenda mbele mpaka 100.
They go all the way to 100.
Kila mauti ambayo imenenewa kwako,
Who every death that is being uttered against you,
naondoa hiyo mauti katika jina la Yesu.
I remove that death in the name of Jesus.
Nakataa hiyo mauti kwa jina la Yesu.
I refuse that death in the name of Jesus.
Mauti ya magonjwa, mauti ya kuchanganyikiwa, mauti ya umaskini, mauti ya mateso, nang'oa kwa jina la Yesu.
Death of sickness, death of confusion and madness, the death of poverty, death of persecution. I uproot it in the name of Jesus.
Iondoke kwa jina la Yesu.
Depart in the name of Jesus.
Hiyo mauti iliyokaa kwenye kifua
That death are sitting on your chest,
inakuzuia kifua chako,
that is oppressing your chest.
kinakuwa kinabana.
It is tightening your chest.
Kwa jina la Yesu, achilia hicho kifua kwa jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus, let go of that chest. In the name of Jesus Christ, I purify your stomach.
Natakasa tumbo lako, vidonda vya tumbo ondoka
Ulcers depart.
kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. In the name of Jesus.
Na hilo ini linaponywa,
And that liver has been delivered.
na hiyo ini linaponywa, na huo moyo unarudi mahali pake
And that liver has been delivered. And that heart is going back To normal.
kwa jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ.
Nayo macho yanafunguliwa
And your eyes have been set free.
kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Natamka miaka mitimilifu, natamka miaka ya uzima
I declare the fulfillment of years. I declare the years of healing and deliverance.
kwa jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus.
Asante Bwana.
Thank you, Lord.
Wako vijana ambao walikuwa ni sababu ya wazazi wao kubarikiwa.
There are youths that are a reason for their parents to be blessed.
Na baadhi ya wazazi walipoona vijana hao wamesababisha wao kubarikiwa, wakaanza kuwatupilia mbali, kuwadharau.
And the ones that some parents have seen that this is the reason of them to be blessed, now they are cursing them out.
Lakini wale vijana au yule kijana alikuwa sababu ya wewe mzazi au nyewe wazazi kubarikiwa.
But that young man or that young lady is the reason, the purpose of God in the blessing of your family.
Alafu ghafla anaanza kumpinga huyo kijana, hutaki awe karibu na wewe, alafu wewe unamiliki hizo baraka.
But suddenly you're out cursing them, you don't want them close, and you're the one reigning over the wealthy.
Na milango ya wale wazazi imefunga.
And then now the door of those parents are closed.
Na hawajui kwa nini wanaanza kuporomoka, kwa sababu ulimdharau huyo kijana ambaye Mungu alimtengeneza kuwa sababu ya wewe au kuwa daraja ili wewe ubarikiwe.
And then you're asking yourself what is happening. But the reason is because you did not hold well the people that the Lord brought you to your house. The reason for your blessing, you have cast them out.
Bwana ananiambia
The Lord is telling me,
utubu na urejee,
repent and return.
na umtafute huyo kijana wako
And they search for that young man.
ambao unajua alikuwa sababu ya baraka.
And then you know that he was the reason of a blessing.
Utubu
Repent.
na uanze kumtendea huyo kijana mema
And they start to treat him well.
ambaye alikuwa sababu ya mafanikio yako.
Because he is the reason of your prosperity.
Uanze kumtendea mema,
Start treating him well.
iwe ni kijana wa kike au wa kiume, lakini kijana wako
It may be a female or male, but he is your child.
alikuwa sababu ya wewe kufanikiwa.
It's the reason of your prosperity.
Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
In the name of Jesus Christ, the living God.
Usipofanya namna hiyo utaporomoka na hutajua ni kwa sababu gani.
If you don't do that, you will see yourself shrinking all the way down and you will not understand.
Na pia kuna wa mama ambao walikuwa sababu ya waume zao kufanikiwa.
And there are women that are the reason of the blessings of their husbands.
Walikula gharama sana kwa uvumilivu mkubwa kwenye ndoa zao.
They've paid a heavy cost to remain in their marriage.
Waliwafichia mambo mengi,
They have hidden a lot of things for their husbands.
na wale waume wakaanza kufanikiwa,
And as the men start to be prosper,
lakini wamewasahau wake zao,
but they sadly, they forgot their wives.
na mapigo yameanza kwa wanaume wa aina hiyo.
And then now punishment have started in this kind of men.
Wajue kwamba ilikuwa ni Mungu yuko nyuma ya huyo mwanamke.
They should know that it was God behind that woman, behind that wife.
Mtendee mema huyo mke wako.
Treat them well. Show them love and kind.
Hiyo ndio itakuwa sehemu baada ya toba, mtendee mema,
First repent and after returning to treat them well.
ndipo hiyo milango itafufuka tena,
Is then you will see the door arise again.
njia zile zitachipuka tena.
Your ways will arise again.
Nataka kusema juu ya vijana.
I want to speak about young men and women.
Vijana wengi wamekuwa wazito kutoa zaka na dhabihu kwa Mungu.
Most youth are heavy to give tithe and offering before the Lord.
Bwana anaambia nikuambia uwe mwaminifu kumtolea Mungu zaka na dhabihu wewe kijana.
But God is telling me to remind you youth to be faithful into tithing and giving offering before God.
Ndipo Mungu ataendelea na ataanza kuwabariki pia.
Is then you will see the Lord start blessing your life.
Na wale vijana wenye ndoa changa
And those that are young couples,
ama wale bado vijana kwenye ndoa zao,
or they're still young but they are married.
Bwana anaambia wasiwe watu wa kugombana,
The Lord said, do not fight in your marriages.
wasiwe watu wa kugongana au kupishana,
Should not be people that have conflict here and now then.
wasiruhusu mlango wa kusengenyana,
They should not allow a door of gossiping each other.
bali wawe watu wa kuheshimiana.
But rather they should give respect to each other, one another.
Ndipo baraka zenu zitakuwa nyingi,
Is then you will see your blessing increasing day after day.
ndipo ulinzi utakuwa mkubwa wa Mungu juu ya ndoa yenu nyinyi vijana.
Is then the protection of the Lord will lie on your marriage.
As a youth.
Na Mungu ataachilia wepesi kwenye baraka zenu.
And Lord will allow his power of easiness for you to be easily prospered.
Baba, asante kwa neno lako ambalo limetujia.
Father, thank you for the word that have come to us this wonderful afternoon.
Wewe unadumu hata milele.
You endure forever.
Wewe unadumu vizazi kwenda vizazi.
You endure generation to generation.
Nasi umetuita kuwa sehemu ya uzima katika ufalme wako.
And as you have called us to be part of the life of your life, Christ,
Nimetamka uzima kwa kanisa lako.
I declare life to your church.
Nimetamka rehema kwa kanisa lako.
I declare mercy to your church.
Wape furaha na ulinzi na miaka mitimilifu ya uzima
Fill them with joy, protection, fulfillment of years and the life.
katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ.
Amen.
Amen.
Kama umebarikiwa, mpe Yesu makofi kabisa.
If you're blessed, please put your hands together for Christ.
Kama kulikuwa na jambo lolote lililokuwa linakushika, kama ni homa, kama ni ugonjwa, unaweza ukajiangalia tu, ukajiangalia tu, ukajiangalia tu.
You can freely check yourself. If you came here, you were feeling somehow pain, you were sick. Now after the prayers, the deliverance, you can check yourself, feel free to do so.
Na kama umefunguliwa, nipungie mkono wako.
And if you're free, please wave your hand.
Mpe Yesu makofi ya kutosha kabisa.
Put your hands together for Jesus.
Mpe Yesu makofi na vigelegele vya kutosha.
Put your hands together for Jesus.
Hallelujah.
Hallelujah.
Nenda na uzima huu, ila usitende dhambi tena.
Go with this life, but do not sin ever again.
Yesu alipomponya yule mtu alipokutana naye ndani ya hekalu,
When Jesus healed the person that he encountered at the temple,
akamwambia, angalia umekuwa mzima,
he said, now see, you are healed.
angalia usitende dhambi tena,
But be careful, do not sin again.
kwa sababu Mungu ni mtakatifu.
Because God is a holy one.
Kwa hiyo mimi nataka nikwambie, umekuwa mzima, usitende dhambi tena.
Now I would like to say the same. You are healed, but do not sin again.
Amen.